الحمد لله رب العالمين. علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سبحانه جعل خشيته عند أهل العلم، فقال عز من قائل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. جعل الفقه دليلا على إرادته الخير بعبده، فقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. حسبك أنه شرف عظيم، إذ هو حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور ورياض العقول ولذة الأرواح وأنس المستوحشين ودليل المتحيرين، وهو الميزان الذي توزن به العقول توزن به الأقوال والآمال، وهو الحاكم المفرق بين الشك واليقين والغي والضلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, niusie nafsi yangu kama ninavyohusia na nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kana al-iman, imani ingelikuwa katika nyota za Thuraya. Nyota za Thuraya ni mkusanyiko wa nyota ambazo lau mtu angelisafiri kutoka hapa duniani kwa mwendo wa mwanga mpaka kuzifikia hizi nyota za Thuraya, angelichukua miaka 444. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, lau kana al-imanu bi Thuraya, lau imani ingelikuwa katika hizo nyota Thuraya, basi kuna watu katika umma huu la saa ilaiha wa hasala, wangeliiendea imani hii wakaifikia kule zilipo nyota hizo na wakaipata, wangeiendea. Katika umma huu kuna watu wangelitoka, wangesikia kwamba imani inapatikana katika nyota za Thuraya, wangelifanya jitihada na juhudi wakaziendea nyota hizo ili waifikie imani hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia lataru ilaiha, wangeruka wakafikia kule. Wa hadhihi kinaya, na maneno haya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinaya juu ya juhudi walizokuwa nazo kubwa sana katika dini hii ya Kiislamu watu hawa. Fajanaha nahadhat umma, mabawa mawili yanayoupeleka umma wote ule katika kupanda daraja na kurukia kwenda katika mambo ya juu, mabawa mawili ambayo umma wote unaweza kuyatumia ili kupandia na kuyafikia mambo ambayo ni mambo ya juu ni al-ilmu wal amal, ni elimu na amal, elimu na matendo. Haya ni mabawa ambayo umma wote ukiyatumia vizuri utapanda daraja ya juu sana. Fabihima, kwa mambo haya mawili, elimu na amal, elimu na matendo, qadat al-ummatu al-islamiyatu fi fajriha al-umam, umma wa Kiislamu wakati ule katika usuru, katika zile karne bora, khairul qurun, katika karne zile bora uliongoza nyumati nyingine kwa mabawa haya mawili, al-ilmu wal amal. Kana hinaha, siku hiyo au wakati huo, umma wa Kiislamu ulikuwa ni umma wa Kiislamu kikweli kweli. Alalimu yuallimu wa yurshid, ilikuwa siku hizo mwanazuoni anafundisha na anaelekeza, wayansah, na akitoa nasaha, wadinu nasiha.
Ilikuwa siku hiyo au wakati huo umma wa Kiislamu ulipokuwa na nafasi kubwa, alima alulamau yaumaidhin anna alilma wadi'atu llahi indahum, wanazuoni walifahamu kwamba elimu ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, litaalimu walamal, kwamba iliwapasa wafundishe na wafanyie kazi kile wanachokifundisha. Na walifahamu kwamba elimu la lilistitalati walkibriyai waljadali walmirai walujbi walriya, walijua kwamba elimu si kwa ajili ya kujifaharisha, elimu si kwa ajili ya kumfanya mtu awe na kiburi, na elimu si kwa ajili ya mijadala isiyokuwa na maana, na elimu si kwa ajili ya kujionyesha na mtu kuwa na ria. Walifahamu kwamba elimu sio hiyo. Elimu maana yake ni wadiatullahi indahum, ni amana ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo wanayo, kwamba wanapaswa wafundisha na waifanyie kazi hicho wanachokifundisha. Ndugu yangu katika imani, taalamat, umma wa Kiislamu ulijifunza siku hizo katika afradul umma, watu ambao wako katika umma siku hizo wote waliona kwamba ni jukumu la kujifunza. Kila mtu alikuwa na jukumu la kujifunza, na si hivyo tu, pia alikuwa na jukumu la kukifanyia kazi kile ambacho amejifunza na kukubaliana na nasaha njema za wanawazuoni wa umma na namna wanavyoongoza. Kama yaumaidhin alhukumu, serikali ya Kiislamu siku hizo ilisimama kutekeleza wajibu wa serikali ya Kiislamu nahwa al-umma, tena kwa ikhlas. Yani wajibu wa serikali ni kwamba serikali ilihudumia kwa ikhlas panapo maslaha ya umma, na iliwanasihi afrad, watu ambao wako katika serikali ile. Ikawa wakati wa mwanzo ikawa kullu wahidin yaumaidhin, siku hizo kila mmoja kana yaakulu min kadi yamini, kwanza alikuwa anakula kwa juhudi zake. Mtu anafanya juhudi, anafanya kazi ndo anakula, wa irqi jabini, na alikuwa anakula kwa jasho lake. Fadawlatu yaumaidhin kanat takhdumu raiya bilikhlas, dola siku hizo ya Kiislamu ilikuwa inahudumia raia wake kwa ikhlas, ilikuwa haijikwezi na kwamba dola ambayo inadhulumu, haikuwa hivyo. Aqamat mawazin al-adl, dola ilisimamisha mizani ya uadilifu walqist, fakana an-nasu afradu al-umma alwahida mutamassikin, ikawa watu ni umma mmoja ambao umeshikana. Idha nqalabat hadhihi almawazin, mambo haya yakigeuka na yasiwe kama hivi inavyotakikana, yasiru linsanu wahshan min alwuhush, mwanadamu anakuwa kama mnyama wa porini, anakuwa kama simba au mbweha au mbwa mwitu. Dhahiruhum, katika hali kama hii mawazini, mambo haya yakigeuka, dhahiri utaona kwamba watu mujtamiun, unaona kama wako kitu kimoja, walakinnahum fi ashaddi tabayun, lakini kwa hakika wako mbalimbali sana. Baina almar'i wa akhihi, utamwona ndugu na jamaa yake au mtu na ndugu yake wako mbalimbali. Wa qaribihi wa jari, utaona mtu na jamaa yake wa karibu, mtu na jirani yake wako mbali. La tajidu shakhsain, utaona kwamba huwezi kukuta watu wawili muttafiqaini ala jamiatin sahiha, kwamba kuna jambo moja ambalo linawakusanya kwa pamoja, huwezi kuona, au rai moja ambayo inawakusanya kwa pamoja. Na hichi ndicho Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watahsabuhum au tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utadhani ukiwaona kwamba wako pamoja, kumbe nyoyo zao ziko mbali mbali. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Anasema Imamu Shafi'i, anasema rahimahullahu ta'ala, naibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana wa nahji dha zamana wa nahji dha zamana wala bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Anasema naibu zamana na wal aibu fina, tunazitia dosari na kuziaibisha zama zetu, lakini sisi hasa ndio wenye aibu. Wama li zamanina min aibi siwana, hakuna alona aibu katika zama zetu kama sisi, au hakuna aibu kama sisi katika zama zetu. Wanahjuda zamana bighairi dhanbin, tunazivamia zama pasina makosa yoyote. Walau nataka zamanu lana hajana, lau zama au wakati ungelizungumza basi ungelituvamia au ungelitushambulia.
Walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiibin, haijawahi kutokea mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wa yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunakulana, haijawahi kutokea. Walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiibin wa yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana. Ndugu yangu katika imani, kad aba Allahu tabaraka wa taala an yujri al-umur illa biasbabiha. Allah subhanahu wa ta'ala katika utaratibu wa kuumba kwake ametaka mambo yaende kwa asbab, kila kitu amekijalia kila asbab. Wa an tu'ta albuyut, na ametaka kwamba nyumba ziendee kupitia katika milango yake. Wa an tu'ta albuyut illa min abwabiha. Wa ja'ala aljidd wal amal, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia juhudi na amali kwamba ni funguo za kufuzu hapa duniani na akhira. Fabil akhlaqi alkarima wal iffati wasidq, kwa tabia njema na uchamungu na ukweli, fil qawli wal amal, katika kauli na amal, wasai waraa al-amal an-nafi, na mtu kuyaendea mambo ambayo yana manufaa, wa maarifati alwaqt an-nafis, na kujua thamani ya wakati na ubora wa wakati na thamani yake. Mtu akijua vitu hivyo na kwa kujua haya, asbaha salafu salih ala ma kana, ndo wale waliotangulia wakawa katika daraja ya juu sana ya kufaulu katika mambo yao. Wa bikhilafi dhalika sirna nahnu ala ma nahnu fi, na kwa sisi kwenda kinyume na hivyo tuko hapa tulipo leo na hali yetu ambayo ni dhaifu hal. Almuslimuna alyawm, Waislamu hivi leo, ndugu yangu Muislamu, yaktuluna alwaqt, wanapoteza wakati. Huwa ibaratun an alladhi huwa ibaratun an amarihim, wakati ambao kwa hakika ndio umri wao wanaopoteza pasina mambo ya msingi, dhayaan, wanaopoteza fil abatil, katika mambo ya ovu. Yasrifunahu fi kulli radhilatin, wanaupoteza wakati katika mambo ya kipuuzi yasiokuwa na faida yoyote. Walwaktu alladhi bihi yuksabu kullu sharafin wa radhila, na wakati ndio ambao matumizi yake mazuri au mabaya, mtu anapata sharaf, utukufu, au anapata kitu cha ovyo kwa wakati huo. Sawadu almuslimuna al-a'zam, Waislamu waliokuwa wengi, yasrifu waqtahu, wanapoteza wakati wao, fil malahi wasinaimat, wanafanya ni upuuzi tu katika mambo ya kipuuzi na katika mambo ya kuangalia sasa hivi episode. Mtu anaweza anaangalia episode ya Kikorea kuanzia mwanzo mpaka ya 280. Muislamu anaweza kuwa kweli na wakati wa kuangalia episode, na anajua episode ya kwanza ilikuwa inahusu nini na ya pili inahusu nini na ya tatu inahusu nini mpaka 280. Anaweza kukusimulia moja baada ya nyingine, au anaweza kukusimulia episode za Ottoman Empire mwanzo mpaka mwisho. Hadha alwaqt, wakati huu ambao mtu anaupoteza kama hivi, ni wakati kwa ajili ya kutafuta elimu yenye manufaa. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man arada dunya fa alayhi bil ilm, yule ambaye anataka dunia alazimiane na elimu. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm, na yule ambaye anataka akhira alazimiane na elimu pia vile vile. Wa man arada dunya wal akhira fa alayhi bil ilm, na anayetaka viwili dunia na akhira alazimiane na elimu. Ndugu yangu katika iman, al-ilmu wal amal, haitoshi tu mtu kuwa na elimu, bali afanyie kinachotakikana ni mtu kuwa na elimu na kukifanyia kazi kile alichokisoma. Na hii hasa ndio maana ya Suratul Asr, sura ambayo mmoja kati ya wanazuoni wa Kiislamu anasema lau Qur'ani nzima isingelishuka isipokuwa sura moja tu, basi ingelitosha. Lau kusingelikuwa na aya yoyote katika Qur'ani au na sura yoyote, bali ikashuka sura moja tu, lakafathum, ingeliwatosha sura hiyo, sura ambayo inazungumzia ilmun amal, na sura hiyo ni Al-Asr. Wal asr, sura nyepesi. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kwa hiyo panatakikana al-ilmu wal amal, mambo yote mawili yaende pamoja, ilmu na amal. Falilmu bila amalin kasiraji fi yadi al-a'ma, elimu isipokuwa na au isipoambatana na matendo ni kama taa ambayo iko katika mkono wa kipofu, haimsaidii chochote. Walalimu bighairi amalin kaljahili alhaid, na mwanazuoni ambaye hafanyii kazi yale ambayo anayefundisha ni kama mjinga ambaye amechanganyikiwa, haelewi anakoenda. Kisha baada ya hapo kuna umuhimu, thumma al-ikhlas, umuhimu wa kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas, al-ikhlas.
Falamalu bighairi ikhlas haba, amali yote mwanadamu ambaye anaifanya bila ikhlas ni haba, ni mavumbi, bal hasratun wanadama, bali ni majuto na masikitiko siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ajmala ma qalahu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, ni maneno mazuri yaliyoje ndugu yangu Muislamu aliyosema mwanazuoni Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Madariju Salikin juzuu ya pili ukurasa wa 439 aliposema al-ilmu dalilun, elimu ina dalili, ina dalili ndani yake. Waman faraka dalil, elimu yoyote inahitaji dalili. Kwa mtu akizungumza kwa mfano elimu ya Kiislamu, unayo haki ya kumuuliza dalili ya hicho anachozungumza. Waman faraka dalil dhalla an sawai sabil, yule ambaye atachoropoka akaenda mbali na dalili, basi atakuwa amepotea njia ya sawa. Wala dalila ila aljanna ila Allahi wal janna, wala hakuna dalili ambayo inapelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na peponi siwa alkitabi wa sunna, nje ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu tariqin lam yashabu, na kila njia ambayo haijaambatana na dalili ya Qur'ani wa sunna, na dalili ya Qur'ani na sunna, fahiya min tariqi aljahim wa shaitani rajim, hiyo ni njia inayopeleka motoni na ni njia ya shaitani arrajim. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu la tamani la akmalani ala khatami al-anbiya'i wa imami al-mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine naihusia nafsi yangu kama ninavyohusia na nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi tumekuwa tukisikia ibara hii ikirejelewa, ibara inayosema la yasluhu akhiru hadhihi al-umma, umma huu hauwezi kutangamaa wala hauwezi kufaulu illa bima salaha bihi awaluhu, isipokuwa utakapopita katika kile ambacho kilikuwa ni sababu ya kutengamaa wale waliotangulia. Alladhi salah bihi hadhihi al-umma hatta asbaha salafan salihan huwa hadha al-Quran, kitu ambacho kiliwafanya waliotangulia wakafaulu mpaka wakawa umma bora kabisa ni kushikamana na Qur'an. Walishikamana na Qur'ani, ukweli wa kushikamana nayo. Walishikamana na Qur'an alladhi wasafahu munazziluhu, Qur'ani ambayo imesifiwa na aliyoiteremsha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, biannahu imamu, kwamba ni imamu. Allah anaisifu ndani ya kwenye Qur'ani, Allah anaizungumzia Qur'ani kwamba ni imamu. Wa annahu mau'idha, Allah anaisifia Qur'ani kwamba ni mau'idha. Wa annahu nurun, anaisifia kuwa ni nuru. Wa annahu bayinatun, na kwamba ni kipambanuzi. Wa annahu burhanun, na kwamba ni dalili na hoja. Wa annahu bayanun, na ni upambanuzi. Wa annahu hudan, na kwamba ni uongofu hii Qur'ani. Wa annahu furqanun, na kwamba ni kipambanuzi cha kati ya haki na batil. Wa annahu rahma, Allah anaisifu Qur'ani kwamba ni rahma. Wa annahu shifaa'un lima fi sudur, kwamba ni ponyo la maradhi ya nyoyo hii Qur'ani. Wa annahu yahdi lillati hiya aqwam, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah subhanahu wa ta'ala anaisifia Qur'ani kwamba yahdi lillati hiya aqwam, inaongoza katika njia iliyonyooka. Wa annahu la ya'tihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfi, kwamba hii Qur'ani batil haiingii ndani yake, haingii kutoka nyuma yake wala mbele yake. Hadha alquran subhana wala tanqadhi ajaibu, wala tanqadhi ajaibu. Qur'ani hii maajabu yake hayaishi, kila itakaposomwa itaonekana kama vile imeteremka leo. Kila muda unavyozidi kwenda ikisomwa utafikiri kama Qur'ani hii imeteremka leo. Fihi nabau man qablana, Ndani ya hii Qur'ani kuna habari za waliotangulia, wa hukumu ma ba'dana, na kuna hukumu ya kwetu sisi na hukumu ya wale watakaokuja. Wa huwa hujjatun lana au alaina yawm alqiyama. Qur'ani hii ni hoja kwetu inayotutetea au ni hoja inayotushtakia hapa duniani na siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين آمين آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.